Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu ugonjwa wa Wilson. Huu ni ugonjwa wa Wilson, ni ugonjwa nadra kidogo. Kwa hiyo katika siku ya leo tutaangalia sababu zake, dalili zake, lakini pia nini cha kufanya na matibabu yake. Kwa hiyo karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho. Na ukweli ni kwamba ugonjwa huu hauwapati watu wengi, mara nyingi unawapata sana watu wa mashariki ya mbali. Katika nchi zetu za Afrika watu wengi hawapati ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao unawapata zaidi watu ambao wako chini ya miaka 40, kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi. Mtu anapokuwa amezaliwa na ugonjwa huu anakuwa na uwezo mkubwa wa kufyonza kiwango kikubwa sana cha madini ya shaba ambayo tunaita kopa. Unayafyonza mengi kutoka kwenye utumbo wako, yanaingia mwilini, na kwa bahati mbaya ni kwamba unashindwa kuitoa ile shaba katika mwili wako. Kwa hiyo mwisho wake ni kwamba shaba hii inabaki ndani ya tishu zako au mwili wako na kuanza kuharibu viungo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta shaba imebaki pale ndani ya mwili wako na kuanza kuharibu viungo mbalimbali. Viungo kama vile ini ni rahisi sana kuharibika, na maana kopa au hiyo shaba inajaa pale ndani ya viungo vyako na ni rahisi kuharibu viungo hivyo. Na kiungo kama ini kikiharibika, basi unajikuta kwamba unashindwa kutengeneza protini ya kutosha katika mwili, lakini pia unaanza kuvuja damu kwa wingi, damu yako inashindwa kuganda vizuri. Baadhi ya protini ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuendesha mwili wako pia zinakuwa zimepungua. Lakini pia kwa mfano hiyo madini ya shaba yakienda yakijaa katika mfumo wako wa fahamu, ina maana unashindwa kufikiria vizuri, mtu anaonekana kama amechanganyikiwa. Kwa baadhi ya watu unaweza kukuta madini ya shaba haya yanajaa kwenye misuli yao. Kwa hiyo unakuta mikono inashindwa kunyooka vizuri, viungo vinakuwa vimekakamaa, mtu anapata shida kubwa. Kwa kadri madini ya shaba haya yanavyoendelea kuongezeka, ndipo unaendelea kupata matatizo. Watu wengi wanapokuwa wamezaliwa na ugonjwa huu, kwa sababu kweli ni kwamba kama una mzazi ambao ana ugonjwa huu na wazazi wawili, na maana kunakuwa na asilimia 25 ya wewe pia kupata huu ugonjwa. Na unapofikia miaka 4 hivi unakuta sasa mtu anaanza kupata zile dalili. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao unakuwa ni wa kurithi, na wakati mwingi, mara nyingi utakuta mtu hafahamu mpaka aende kupimwa. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja na dalili kama hizi, tunafikiria magonjwa mengine yote yanaweza kusababisha dalili hizi, na tukikuta kwamba magonjwa mengine yote hayo hayapo, basi ndio tunaenda kumpima mgonjwa huyu. Mara nyingi kipimo ambacho ni rahisi zaidi ni cha kupima macho, kwa sababu tunasema haya ni madini ya shaba, na yanapokuwa yamekusanyika, yanakusanyika pia mpaka kwenye jicho. Tunakuweka kwenye kipimo ambacho tunakiita slit lamp na tunaangalia kwenye macho yako. Utakuta kwamba kuzunguka ile iris yako, ile sehemu nyeusi, utakuta kuna mduara mwingine wa shaba umezunguka pale, na tutakwambia unaweza ukawa na ugonjwa wa Wilson. Na baada ya hapo basi tutakuagizia matibabu. Na ukweli ni kwamba matibabu ya ugonjwa wa Wilson ni ya maisha yako yote. Utapewa dawa ambayo itaingia mwilini na kuishika ile shaba na kuitoa nje. Kwa hiyo tunakupatia dawa ambayo itakusaidia kuondoa shaba katika mwili wako ili uendelee kuishi maisha mazuri. Ni ugonjwa wa muda mrefu, kwa hiyo kama umetambulika na ugonjwa huu, ujue kwamba utatumia dawa kwa muda mrefu. Na ukweli ni kwamba matatizo yake sio kwamba yatakoma kabisa, lakini utaweza kuumudu ugonjwa huu ili uendelee kuishi maisha bora zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Kama ungependa kupata ushauri zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com upate maelezo zaidi. Asante.